King of Kings, you're wonderful, oh my Father. We worship you, King of Kings. We exalt you, Jehovah Father God. Holy, holy, holy is you, Lord, our God Almighty. We have come, Lord Almighty, to worship.
Inua mikono yako tu umwambie Bwana, hii ibada inakufaa. Mũtavye kĩthaitho kĩĩ nĩkĩmwaĩle mũno. Mũtavye matoluni wake ve ndaĩa nene. Wa who is honored in the holy place of the Lord. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy. You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Say, what is the Lamb? What is the Lamb? What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy. You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb?
And the Lord is promising the Israelites to restore them. And so I don't know what you've come in this service trusting the Lord for. I am convicted that there is someone that you are trusting the Lord for restoration. I don't know it is restoration of what, but this morning I pray for you in the name of Jesus that the Lord is going to restore you. Ninakuombea kwamba Bwana akarejeshe yaliyoliwa na madumadu na tunutu, ya kwamba Bwana atarejesha miaka yako iliyoliwa na nzige ikarejeshwe. Anarejesha, come on, Deborah. Kilichopotea wakati wa dhoruba, everybody. Wakati ule wa dhoruba, anarejesha, anarejesha kilichoibiwa, kilichoibiwa. Wakati nimesinzia, wakati ule nimesinzia, anarejesha, anarejesha. Bwana akakurejeshea asubuhi ya leo. Kilichopotea. Wakati wa dhoruba, everybody say. Wakati ule wa dhoruba, niliangusha safari makumi nilivuna wachache, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote, niliangusha elfu, safari makumi nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote, niliangusha safari makumi nilivuna wachache, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote. Yes, Lord. Father, we thank you this morning because, Lord, you're going to restore us this day. I am praying for each and every one of us who has entered in this house that they will not go back the same way they have came. Those of them that are trusting you for restoration of their families, I pray this morning that you will restore them. In the name of Jesus we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. When I speak about restoration, something or someone to their original state or making something better than it was. Hallelujah.
Ya kiroho ya kuelekeza
That comes from turning to God.
ambayo inaja katika kumwangalia Bwana.
Hallelujah.
Amen.
So this morning I want us to turn in the book of Amos chapter 9.
Asubuhi ya leo tuangalie katika kitabu cha Amosi mlango wa 9.
In the book of Amos
Amos
9,
mlango wa 9
verse 1 to 14. So I will request you to read.
mstari wa kwanza hadi wa 14. Mstari wa kwanza inasema, nalimuona Bwana akisimama karibu na madhabahu, akasema, vipigo vichwa vya nguzo, hata vizingiti vitikisike, vivunje vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja wao. Nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Hapana hata mmoja wao atakayekimbia, wala hataokoka hata mmoja wao. Wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapopanda hata mbinguni, nitawatelemsha toka huko. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa toka huko. Na wajapositirika katika vilindi vya bahari, nisiwaone.
Nitawaingiza joka huko, naye atawaua. Naye wajapokwenda hali ya kufungwa mbele ya adui zao, nitawaingiza upanga huko, nao utawaua. Nami nitawaelekezea macho yangu niwatende mabaya, wala si mema. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ndiye aiguzaye nchi, naye atakayeiuka.
All right, I want us to read verse 9. Maybe we can skip up to verse 14. No, verse 13. Let me.
Mstari wa 13. Angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikilia avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikilia apandaye mbegu. Naye mlima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Mstari wa 14. Nami nitawarejesha tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyika bustani na kula matunda yake.
Hallelujah. So when I was going through that chapter, chapter 9, if you know me well, I like preaching about righteousness and all those things.
Alipokuwa akiangalia hicho kifungu na ndani yake mwenyewe anapenda kuzungumzia sana utakatifu.
And so the Lord was telling me to preach about restoration.
Bwana alikuwa anamzungumzia azungumzie ya kwamba azungumzie urejesho.
And I thought like, hey, will I be able to preach this surely?
Akafikiri ndani yake ya kwamba anaweza kweli kuhubiri haya,
Because I am kind of a preacher who is used to jumping and up and down.
maana yeye ni yule mhubiri ambaye anapenda kuchangamka sana,
Yeah, but today I have to compose myself.
lakini siku ya leo anajiweka pamoja.
So the Lord was telling me to speak to you guys about restoration.
Bwana alikuwa anazungumza kwamba niwazungumzie urejesho.
In the context of the book of Amos, chapter 9, verse 1 to 15.
Kiasili ya kitabu cha
Amos chapter 9, verse 1.
Amosi, hiyo kifungu cha 9 mstari wa kwanza hadi wa 14.
One of the things we can see
Kitu ambacho tunaweza kiona hapo
is that judgment brings ruins.
ni kwamba hukumu inaleta madhara.
So the Bible is saying that those who have turned away from the Lord will die by the sword.
Biblia inasema ya kwamba waliogeuza nyuso zao kwa Bwana watakufa kwa upanga,
And the punishment will be inevitable.
na thawabu itakuwa,
But at the same time, hope is given.
lakini bado tumaini inapeanwa,
Whereby the Bible says that those who had turned to their God, they will be restored. That is Israel.
ambapo Biblia inasema ya kwamba wale waliomwacha Bwana watarejeshwa tena.
And the Bible is saying that the Lord would bring again the people of Israel from captivity.
Biblia inasema ya kwamba sheria ya Bwana atarudisha watu wake kutoka ufungwani,
And they shall build the waste cities.
na watajenga miji iliyoachwa,
And they will plant vineyards and drink wine.
na watapanda divai yake, nao watakunywa divai.
And they shall also make gardens and eat the fruit of them.
Watapanda pia, watafanyisha bustani.
Hallelujah. So even in that, even when the Lord was executing justice,
Wakati Bwana alikuwa anajaribu kuweka haki,
there was a remnant that the Lord would preserve.
kulikuwa na yule aliyekuwa amebakishwa na Bwana.
There was a remnant that the Lord was going to restore.
Kulikuwa na yule alikuwa amebaki, Bwana alikuwa anataka kumrejesha.
And so this morning I wanted to encourage someone here
Ningependa asubuhi ya leo kufariji mtu hapa
that as far as you are holding unto the Lord,
ya kwamba unapomngoja Bwana ama kumtazama Bwana,
as you continue trusting in the Lord this morning,
unapoendelea kumwamini Bwana asubuhi ya leo ya kwamba anaenda kukurejesha, ya kwamba anaenda kurejesha familia yako,
that He is going to restore you, that He is going to restore your family, that He is going to restore your ministry, that is going to restore your peace
ya kwamba anaenda kurejesha huduma yako, ya kwamba anaenda kurejesha amani yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. So yeah, the Bible is saying that the Lord will restore those that turn unto Him.
Biblia inasema ya kwamba Mungu atawarejesha waliomtazama.
At the same time, he will destroy those who despise him.
Wakati huo huo Bwana atawaangamiza wale waliomkejeli.
So I want to encourage us to turn unto the Lord this morning.
Ningependa kuwafariji asubuhi ya leo ya kwamba tumwangalie Bwana,
That we will only fix our eyes on Jesus.
ya kwamba tumtazame tu Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So chapter 9 is speaking about divine judgment against sin,
Biblia katika kifungu cha 9 inazungumzia kwamba inazungumzia hukumu ya Bwana.
as well as offering hope through restoration.
Bado pia inazungumzia kupeana tumaini kupitia kwa urejesho.
Hallelujah. I want us to go to the book of Job chapter 1, verse 1. We're going to read about the story of Job, and then we will skip the other verses.
Twende
We read Job 1, chapter 20.
Ayubu kifungu cha kwanza mstari wa kwanza, kisha nitasoma pia wa 20. Mstari wa kwanza inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Hallelujah. So the Bible says, let me read NIV version. The Bible says, in the land of Uz, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. Yeah, so I want us to read. I am just assuming that everybody knows the story of Job. I am assuming that everybody knows the story of Job.
Yeye anafikiri kwamba zote tunafahamu hadithi ya Ayubu.
And the Bible says that Job was a very blameless man.
Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa mtu asiyekuwa na dosari.
He was upright.
Alikuwa mtu alikuwa na mtu na mwelekeo,
And he feared the Lord and shunned from the evil.
na alimwogopa Bwana akaachana na zote za dhambi.
And when we read in this book, we can see Job that everything was taken from him.
Ukisoma hadithi yake utagundua ya kwamba kila kitu chake kilichukuliwa, imani yake kilipimwa,
And his faith was tested. And he still continued holding on to the faith.
lakini baada aliendelea kushikilia imani.
He was still confessing the faith.
Baada alikuwa anaendelea kutangaza imani.
Even when the wife told him to just, I don't know,
Hata mkeo alipomwambia kwamba akatae Mungu wake,
Mungu na afe, he continued to holding on to faith.
aliendelea kushikilia imani yake.
Hallelujah. And in verse 20, we can see Job praising the Lord.
Ukiangalia mstari wa 20, Ayubu anamsifu Bwana.
And then the Bible says, at this Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship.
Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
And then he said, naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa.
In all this, Job did not sin by charging God with wrongdoing.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Yeah, so Job praised God even in this, and he never blamed God for whatever was happening in his life.
Ayubu alimsifu Mungu kwa yote yaliyotendeka kwa maisha yake.
How many of us here can still praise the Lord even in the midst of your struggles?
Wangapi wetu wanaweza kumsifu Mungu katika hata dhiki,
That you can say, praise be the name of the Lord
ya kwamba utasifu jina la Bwana
when you have lost your child,
wakati umempoteza mtoto wako,
when you have lost someone you love,
wakati umepoteza mpendwa,
when you have lost your family peace.
wakati umepoteza amani katika familia yako.
Can you still say, praise be the name of the Lord?
Je, bado utamsifu Mungu?
Job did not blame God for whatever was happening in his life.
Ayubu hakumshuku Mungu kwa lolote ambalo lilitendeka katika maisha yake.
Even when the wife was telling him to blame God for that.
Hata wakati mkewe alimwambia amkatae Mungu, yeye hakufanya hilo.
But he did not do that. He continued holding on to the faith.
Aliendelea kushikilia imani,
He continued trusting in the Lord.
aliendelea kumwamini Mungu,
And because he trusted the Lord and he never went away from the will of God, the Lord restored him.
kwa sababu yeye alimwamini Mungu na hakuondoka katika njia za Bwana. Mungu Akamrejeshea.
Hallelujah.
Amen.
The Lord restored him.
Bwana akamrejeshea.
And so I want to encourage you this morning, you that is going through hardship this morning, that you continue holding on to faith.
Ningependa kukufariji asubuhi ya leo ya kwamba unapopitia magumu hayo, endelea kushikilia imani.
And at the right time, the Lord will restore you.
Kwa wakati wake Mungu atarejesha.
At the right time, the Lord will make everything beautiful.
Kwa wakati mwafaka Mungu atafanya kila kitu kiwe kipendeze.
At the right time, the Lord will make it happen for you.
Wakati wake Mungu atafanya chote kitendeke.
I want to encourage you this morning that do not doubt the presence of God amidst of your struggle.
Ningependa kukufariji asubuhi ya leo ya kwamba usishuku uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako.
The Bible says that He increases the strength of the weary.
Biblia inasema ya kwamba anaongeza nguvu kwa yule mdhaifu.
It says that the great of the ends of the earth never grows weary or tired.
Anasema ya kwamba ukuu wote wa ulimwengu haudhoofiki,
And that He increases the strength of the weak.
ya kwamba anawaongeza nguvu.
This morning I want to encourage you that the Lord is going to increase your strength, that you will not give up this morning.
Asubuhi ya leo ningependa kuwafariji ya kwamba Bwana anaenda kuongeza nguvu zako, ya kwamba wewe hutakata tamaa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you that has given up on praying about something,
Wewe ambaye umekata tamaa katika kuombea jambo, na pia ningependa kukufariji asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ni Mungu wa urejesho.
I want to encourage you this morning that the Lord is a God that restores. And then don't forget, God is a just God.
Usisahau ya kwamba Mungu ni Mungu wa haki.
Sometimes we will tend to ignore that.
Wakati mwingine tunapenda kuachana naye,
And the punishment of the Lord is inevitable.
lakini dhabihu ama hukumu ya Mungu iko.
So the Lord is a just God.
Mungu wetu ni Mungu wa haki.
If you continue trusting in Him, then He will help you.
Ukiendelea kumwamini naye atakusaidia,
But if you keep your trust in something else,
lakini ukiweka tumaini lako kwa kitu kingine,
I don't think He will.
wewe utapata chochote,
Not even I don't think, He will not.
hata kupea chochote.
So I want us to encourage, I wanted to encourage you this morning to keep our trust in the Lord.
Ningependa kukufariji asubuhi ya leo ya kwamba tuweke tumaini letu kwa Mungu,
That even everything looks like it is ruined,
ya kwamba hata chochote, kila kitu kikionekana kinaharibika, tutaendelea kumwamini Mungu, tutaendelea kushikilia imani.
we will still trust in the Lord. We will keep holding on to the faith. By the way, someone was asking me the other day,
Kuna mtu alikuwa anamuuliza siku chache
there is that something you treasure very much.
ya kwamba kuna hicho kitu ambacho unakipenda sana,
So if you don't have today, you don't have it today.
kama hauna siku ya leo
So if it is taken away from you today, are you still going to worship the Lord?
ikichukuliwa leo, utabaki kumsifu huyu Mungu?
Are you still going to praise the Lord?
Je, utabaki kumsifu huyu Mungu?
Are you still going to say that praise be the name of the Lord, as Job is saying?
Je, utabaki kusema Bwana Yesu asifiwe?
Hallelujah.
Amen.
So I want to encourage us this morning that even in the midst of your struggles, you will look up unto the Lord.
Basi ningependa kutufariji asubuhi ya leo ya kwamba hata katikati ya majaribu yako utamwangalia Bwana.
That even in the midst of testing of your faith, you will fix your eyes on Jesus.
Hata katika jaribu la imani utabaki kumwangalia Bwana,
And that you will not be moved.
ya kwamba wewe hutatingizika.
The Bible says that those who trust in the Lord are like Mount Zion,
Biblia inasema ya kwamba wanaomwamini Bwana ni kama mlima Zayuni, ambao hutatingizika, lakini utasimama milele.
which can never be moved but abides forever. Hallelujah.
Amen.
So this morning I am encouraging us to trust in the Lord.
Asubuhi ya leo ninawafariji kwamba tumwamini Bwana.
This is something that the Lord put in my heart.
Hili ni jambo ambalo Mungu aliweka ndani ya moyo wake.
Yeah, I wanted to preach something else, but the Lord told me to preach this.
Nilikuwa nimejipanga kwa jambo jingine, lakini Mungu akanifariji ya kwamba Bwana anaenda kukurejesha asubuhi ya leo.
That the Lord is going to restore you this morning. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuombea wewe ambaye unamwaminia Bwana kwa urejesho, ya kwamba Bwana akakurejeshee katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I am praying for you who trust God for restoration, that may the Lord restore in the name of Jesus.
Bwana akarejesha imani yako.
That the Lord restore your faith.
Wewe ambaye umepoteza imani na Bwana, ninakuombea asubuhi ya leo Bwana akakurejeshee.
You that have lost the faith in the Lord, I'm praying for you this morning that the Lord may restore you.
Haleluya, haleluya. Na ninakuombea usikate tamaa asubuhi ya leo,
Amen. I'm praying that you may not lose your hope.
because at the right time the Lord will make everything beautiful.
Maana kwa wakati mwafaka Bwana atafanya kila kitu kipendeze.
Hallelujah. The Bible is telling us to trust in the Lord with all our heart
Biblia inasema ya kwamba tumwamini Mungu katika mioyo yetu yote,
and not to rely on our own knowledge and understanding.
bali tusitegemee katika uwezo wetu na mafikra yetu.
Na kwa hivyo asubuhi ya leo I am encouraging you
Basi this morning nawafariji
that the Lord is going to restore you.
ya kwamba Bwana anaenda kukurejesha,
That the Lord is going to restore you.
ya kwamba Bwana anaenda kukurejesha na utakuwa mshindi.
And you will come out victorious. Hallelujah. I want to pray for you this morning.
Amen.
Everybody lift your hands in heaven. Father, in the name of Jesus, I am praying for each and every one of us here, Lord. Father, I know that some of them may not mention it, but Lord, I pray for your restoration of their families. Those of them are lacking peace in their families in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, anything that they are trusting in you for restoration, I pray that this morning you're going to restore them. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen.
Do you believe that the Lord can restore you?
Je, unaamini Mungu atakurejeshea?
Hallelujah. The Bible says that this is the confidence that we have in Him.
Biblia inasema ya kwamba na hii ndiyo ujasiri tunao ndani yake, ya kwamba tukiuliza chochote katika atatupea.
That if we ask anything according to His will, it shall be given unto us. And the Bible tells us to ask without doubting.
Biblia inasema ya kwamba tuulize bila kushuku,
That we will ask without being double-minded.
tuulize bila kuwa na mafikra mawili.
I want you to take an example of a small child.
Ningependa kuchukua mfano wa mtoto mdogo,
Even in the middle of night, they will wake up and ask for milk.
hata katikati wa usiku ataamka na aulize maziwa.
They are not caring where the milk will come from.
Hataki kujali ya kwamba maziwa yatatoka wapi.
This is the trust that they have in their parents.
Hiyo ni uaminifu ama uaminifu katika wazazi wao.
Can we have such trust with our Heavenly Father?
Sisi tunaweza kuwa na uaminifu kama huo kwa Bwana,
Because this child knows that I will be given milk even when it is at night.
ya kwamba mtoto huyu anajua atapewa hata maziwa hata kama ni katikati ya usiku.
Can we trust the Lord to that extent?
Je, tunaweza muamini Mungu katika kiwango hiyo?
Hallelujah. So I did not have much, much to share. That is all I had for today.
Sikuwa na mengi, haya ndiyo nilikuwa nayo wakati huu. Barikiwe sana.